Naam, mtazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media, kuna maneno ambayo yanazidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na pasta mmoja kutoka kwa kanisa la Anglikana ambaye ameweza kumchamba na kuweza kumwambia ukweli Rais William Samoei Ruto kwamba serikali yake ni ya uongo. Serikali yake imejawa tu uongo, hamna kitu ambacho wanafanyia Wakenya ambacho kitaweza kuwafaidi. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1, kila ambacho nakuomba tafadhali zidi kupiga subscription ili tuweze kusonga kwa utaratibu. Mtazamaji, kuna mambo ambayo yanazidi kuenea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na pasta mmoja wa Anglikana hapa nchini akiwa anamsomea Rais William Samoei Ruto moja kwa moja akiwa kanisani. Alikuwa kanisani kipindi ambapo alikuwa anahubiri. Kwa hivyo pasta huyo aliweza kuingiwa na mori, yani aliweza kupandwa na hasira zaidi, akaamua kusomea utawala wake Rais William Samoei Ruto, akaamua kusomea naibu rais Rigathi Gachagua, akaamua kusomea mawaziri wake Rais William Samoei Ruto kwa kile ambacho aliweza kusema kwamba wote hawana vigezo vya kuweza kuidhinisha kwamba wanapaswa kuwa viongozi wa taifa la Kenya. Mtazamaji, kitu ambacho kimeweza kumfanya pasta huyu wa Anglikana ni kutokana na kwamba ukiweza kuangalia kipindi cha kampeni, Rais William Samoei Ruto aliweza kupeana ahadi ambazo ni kochokocho, ahadi tele kuelekea kwa Wakenya, kitu ambacho kiliweza kuwapea Wakenya matumaini mengi kwamba iwapo tutaweza kumchagua huyu Ruto, bila shaka tutakuwa tumeelekea Kanani ile ambayo Kenya haijawahi kufika. Tutaweza kufika Kanani ile ya mama mboga ambao wanapaswa kupewa nafasi na kuweza kujisikia kwamba wapo ndani ya serikali. Tutaweza kufika kwenye Kanani ambayo vijana wa bodaboda wanapewa nafasi nao kuweza kusikika. Tutaweza kufika Kanani kipindi ambapo huyu Ruto ambaye tunaenda kumchagua, hizi nafasi ambazo ameweza kutangaza za ajira kuelekea kwa vijana zitakapoundwa. Lakini miezi 9 tangia kuchaguliwa kwake, mambo ni kinyume na matarajio ya Wakenya, mtazamaji. So ni homa kidogo imeweza kunikaba. So mtazamaji, huyu pasta kipindi ambapo alikuwa anahubiri kwa kanisa, unajua nashangaa watu wengine hawaogopi mtazamaji. Sijui kama wewe unaogopa kusema ukweli. Huyu pasta aliweza kusimama tisti kanisani bila kuogopa. Unajua juzi juzi hivi tuliona mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel aliweza kunena kwamba serikali imeweza kuingia mamlakani miezi 6 pekee, mtaona kila ambacho kitatokea. Kidogo kidogo tukaona serikali imeweza kumjumulisha na ile sakata ya Shakahola. Umeona mtazamaji, wakaweza kumtia mbaroni wakamweka kule. Sasa hivi huyu pastor wa Anglikana yeye hataki kuogopa. Ameamua kama ni kusema ukweli, wacha aseme ukweli na ukweli ubaki kuwa ukweli. Unajua utaweza kudhani kwamba ni mambo yangu nazungumza. Bila shaka si mambo yangu mtazamaji. Ni mambo ambayo yanazidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Pata kusikiliza hichi ambacho kwanza huyu pastor anasema hapa.
A very useless kind of leadership. We have a very useless kind of leadership now in this country. Very useless leadership. From the president down, useless people. I'm not afraid to say that. What is the use of a leader that cannot keep his promises to his people? You say you are always keeping promises, always, I mean, always giving promises, promise after promise, promise after promise, promise after promise, fulfilling none of them. Are you useful? Maybe you are useful somewhere else, but in that position you are useless. You are only useful because you are delivering. Sindio? How many do you say? You are only useful because you are doing what? You are delivering. In that position where you are in your position, you might be useful in other things. Look for things that you can be useful in. Look at the president. Look at the vice president. Look at the ministers. Look at them. Just look at them. Look at them. Look at them. We have a very useless kind of leadership.
Natumai mtazamaji umeweza kupata taswira kamili kile ambacho sasa nilikuwa narejelea. Anasema kwamba kiongozi huwa wa maana kipindi ambapo anatimiza zile ahadi ambazo aliweza kuwapea Wakenya kipindi cha kampeni, ama zile ahadi ambazo Wakenya wanatarajia waweze kutimiziwa. Kiongozi huwa wa maana zaidi kipindi ambapo maneno yake ambayo anatoa kutoka kwa mdomo ni ya ukweli, ni mambo ambayo yatakuwa yanajenga. Akaweza kusema kwamba angalia naibu rais Rigathi Gachagua. Unajua Gachagua tunamuelewa kwamba yeye anatoanga maneno yoyote bora tu yeye ametoa, lakini hajui kwamba maneno ambayo anatoa ni ya kuweza kufanya nini, kuudhi watu. Angalia Ruto, watu wamemtambua kama kiongozi ambaye ni muongo, mkora, mtazamaji. Angalia macabinet secretary kama Moses Kuria, kazi yake tu ni kuattack media hapa nchini, mtazamaji. So pastor huyu anasema kwamba rais, kuanzia rais mpaka macabinet secretaries ama ukipenda mawaziri, hamna mtu ambaye ni wa maana kwenye serikali ya Ruto. Umeona mtazamaji? So ndio nashangaa sasa yeye haogopi bana kuongea. Hata hivyo, baada ya pastor huyo mtazamaji kuweza kuzungumza, watu mbalimbali wameweza kujitokeza na kuweza kutoa maoni yao mtazamaji. Maoni kama vile kutoka kwake Lilian aliweza kusema kwamba Pastor, be careful, bure utawekelewa Shakahola nyuma ya hiyo church for saying the truth, may God protect you man of God. Yaani anasema kwamba pastor huyo asipochunga atawekelewa makosa, mfano kama yale ya Shakahola kwa sababu ya kuzungumza ukweli mtupu. Umeona mtazamaji? So at Sapesa aliweza kusema kwamba correct man of God, thanks, it's correct. Yaani watu wengi wameweza kumwambia kwamba anamwambia kwamba umeweza kuzungumza mambo ya ukweli lakini aweze kuchungana kabisa. Maoni ya mwisho ni kutoka kwake Kenny Njuguna, aliweza kusema kwamba we must pay taxes and if you feel you don't want to do that, hamna Kenya, enda Uganda. Ruto will be the best president in this country. Sijui kama hayo ni ya ukweli ama atakuwa president mzuri kwa nyumba yake. Sasa atakuwa president mzuri kivipi mtazamaji, kipindi ambapo hataki kutimiza zile ahadi ambazo alikuwa anawapea Wakenya hapa nchini? Atatimia ama atakuwa rais mzuri vipi kipindi ambapo anaongeza taxes? Mfano, unajua huyu mwenye anazungumza baada ya kijamramba kiko njiani. Natumai kwamba huu mwezi sasa taxes zimeongezwa, PAYE imeongezwa, VAT ya mafuta imeenda 16%, bado hakijaanza kumramba. So wacha yeye aendelee kusema kwamba huyu Ruto atakuwa president mzuri. Hayo hatujui, hayo hatujui. Lakini je, kulingana nawe unayo maoni yepi baada ya huyu pastor kuweza kuamua kusema ukweli kabisa kutokana na ile hatua ya Ruto kuweza kuwadanganya Wakenya kwamba atatimiza hili, atatimiza lile, baada ya kuweza kusema kwamba kuanzia rais mpaka mawaziri wake hamna mtu ambaye ni wa muhimu. Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Igoit. Hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho ni sharti kiweza kukuletea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Jina langu nafahamika kama Mr. Igoit. Lakini siku ya leo homa imeweza kunikaba kidogo, mafua mafua. Lakini
Now in this country. Very useless leadership. From the president down.
cha muhimu mtazamaji ni tunazidi kupumua na tuzidi kuombeana kila siku. Na rejea na mengi zaidi.